Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh Hamid Mas'ud Khatibu wa Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama, lakini ndio mwakilishi wa Mufti katika msafara huu tuliokuja hapa. Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Ismail Habib Makusanya, mwenyeji wetu, masheikh wengine wa mikoa, viongozi mbalimbali, kila mmoja kwa nafasi yake. Na mimi nirudie maneno ya ndugu yangu Sheikh wa Katavi kuwa itifaki imezingatiwa. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mkubwa huyu alifariki baba yake yeye akiwa katika tumbo la mama yake. Alipozaliwa akiwa na umri wa miaka 6, mama yake akafariki, akalelewa na babu yake kwa miaka 2. Babu akafariki, akalelewa na ami yake. Alipokwenda kwenye nyumba ya ami yake, baadhi ya wanazuoni wa tarikhi wanasema Mzee Abdul Muttalib alipoona hali yake si nzuri, alikuwa na watoto, sehemu nyingine wanasema 10 wanaume, 6 wanawake, kwa ikhtilafu ya mapokezi, lakini ilimradi alikuwa na watoto wengi. Lakini kwenye watoto wake wale na wengine walikuwa na uwezo mzuri, akamchagua Abu Talib kwamba ndio amlee mjukuu wake yatima. Kila jambo kuhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake ukiangalia vizuri unapata mazingatio. Wanasema mzee aliwaangalia wanawe, akawaangalia wake zao, akamuona mke wa Abu Talib ana huruma, ana mapenzi, akaona huyu anaweza kumlea mjukuu wangu yatima. Tunajifundisha nini? Na wewe vile vile unapopeleka mtoto wako kwa ndugu yako akalelewe, tizama kwenye jicho la namna hiyo. Kwenye nyumba aliyopelekwa akiwa na umri wa miaka 8, tunaambiwa alipofika pale watoto ni wengi. Bwana mkubwa huyu akafanya kazi ya kuchunga mbuzi kwa watu wa Maka kwa malipo ambayo akipata anasaidia nyumbani. Hapa kuna fundisho jingine. Wewe una miaka mingapi na mchango wako nyumbani kwenu ni upi? Au wewe mchango wako ni kukamata remote unagombea na wadogo zako? Alipofikisha umri wa miaka 12 alifanya kile leo kinaitwa international trade, biashara za kimataifa, kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Wewe una miaka mingapi na unafanya nini? Maneno ya Saidna Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, amepata kusema, inni la akrahu an ara rajula yamshi sabahlala, kuwa mimi nachukia sana kumwona mtu anatembea hana jambo la manufaa kwenye dunia yake, hana jambo la manufaa kwenye akhera. Msemo uliozoeleka, yupo tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wa miaka 12 anasafiri safari ya kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa biashara. Wewe unafanya nini? Baada ya pale anasafiri tena akiwa na umri wa miaka 25 akifanya kazi kwa Bi Khadija.
Alikuwa akiajiri watu, anawapa mali kwa makubaliano, wanasafiri kufanya biashara, wanauza na kununua, wakirudi anawalipa. Wewe una miaka mingapi na unafanya nini? Kwa hiyo maulidi hii leo, mimi maneno yangu yawaelekee zaidi vijana. Jikague vizuri. Wazungu wana msemo wao kule, fanya critical self analysis, jikague vizuri. We kwenye familia yenu, we mchango wako nini? Huwezi kuwa upo tu. Huwezi kuwa sasa ni mtu mzima lakini we huna mchango wowote, unasubiri kupewa tu. Jifunze kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka 8 anakwenda kwa ami yake, anaona nyumba ina watoto wengi na hali sio nzuri, anafanya kazi ya kuchunga mbuzi kwa watu wa Maka, kwa malipo anasaidia nyumbani. Wewe unafanya nini? Haya yatatufaa sana tukiyachukua. Umri wa miaka 35 anafanya kazi ya kutatua ugomvi mzito katika mji wa Maka. Watu wanagombana, nani ataweka jiwe jeusi pahala pake, wanashindwa kuelewana, wanakubaliana hakimu awe mtu wa mwanzo atakayeingia pale. Anatokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu muhimu cha kujifunza, alipotokea tu wanasema radhina bil amin, tumemridhia huyu bwana mwaminifu, tunamjua, akihukumu tumeridhia. Wewe ukitokea watu wanagombana, unasogezwa usuluhishe, watasemaje? Maana yake nini? Maana yake kwenye maisha haya kuna vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa hard skills na kuna kitu kinaitwa soft skills. Hard skills ndo zile tunazozichuma, unakwenda shule, unakwenda kwenye chuo, unajifundisha ujuzi fulani, unakuwa nao. Ujuzi ule kwenye kuomba kazi, ukipeleka vyeti utapewa kwa ujuzi ule. Lakini soft skills ndo zitakazokufanya ubaki kwenye kazi ile. Soft skills ndo uaminifu, kusema kweli, namna gani unaongea na wenzako, namna gani unaheshimiana nao. Hizo ndo skills zitakazokufanya ubaki kwenye ile kazi. Vinginevyo utaingia asubuhi, jioni utatoka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 35 alipotokeza pale, wanasema radhina bil amin. Haya lazima yawe na maana kwenye maisha yetu. Kwa kawaida mimi nazungumzaga dakika 3 2, nimehamasika kuongeza kidogo ili maulidi yetu iwe na maana kisawa sawa. Tutafakari, tujifunze kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kwenye maisha yako, wewe uko upande gani kwenye hili la kutatua mgogoro? Mtume alikuwa sehemu inaitwa part of the solution. Siku zote yeye alikuwa ni sehemu ya kuleta suluhu, hakuwa sehemu ya matatizo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesema, inna minan nasi nasan, wapo katika watu wao ni mafatihu lilkhairi wa maghaliqu lishari. Popote wakitokea wana funguo za kheri na wana kufuli za mambo ya shari. Na wapo watu popote wakitokea wana kufuli za kheri na funguo za shari. Wewe uko upande gani? Ili uwe unaishi kweli kwa kufata anavyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba yake amekufa hajazaliwa, mama yake amefariki ana miaka 6, amelelewa na babu yake kwa miaka 2, anafariki babu yake, analelewa na ami yake, ana miaka 8, anafanya kazi ya kuchunga mbuzi kupata ujira kusaidia nyumbani. Miaka 12 anasafiri nje ya nchi kibiashara. Wewe kwenye msafara huu wote unajifunza nini? Unafanya nini? Na unadhani pale ulipo na kile unachofanya ndo sawasawa unamuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama sivyo, Hujachelewa, badilika sasa, kuwa sehemu ya suluhisho, kuwa na mchango nyumbani, kuwa na mchango mtaani, kuwa na mchango katika mji wako, popote utakapokuwa, kuwa na funguo za kheri na kufuli za shari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.